Niongee na huyu Joho, wewe pia kwenda. Huyu former governor wa Mombasa, wewe kwenda. Joho, wewe siku hizi ulipata kazi hii ya CS. Na hata wewe Joho, wacha nikwambie. Unajua hii kazi yenye ulipata hii ya CS, hii yenye ulipata. Ulipata juu ya wale supporters wa Raila waliuliwa wengi sana. Na ulipata juu ya wale Gen Z. Wale majensi wale waliuliwa, wale wenye waliingia pale parliament. Wale walikufa 2024. Hao ndio waliweka mkapata kazi. Wewe Joho, Oparanya, Mbadi, and Opiyo Wandayi and others. Hadi watu wengine wakakuja wakaongezeka, linda tumbo wakaingia kwa serikali ya Ruto. Wanalinda tumbo yao. Nataka nikwambie Joho hivi. We hii mambo ya kupangapanga sisi kama Wakenya unataka kutuambia sijui nini nini, ati mara unamwambia Gachagua ati sasa Gachagua alitenga huko coastal region, mara hako angalia coastal region. Gachagua alikuwa tu deputy president na hata aliimpeachiwa. Nataka nikwambie wewe tangu uingie kwa serikali Joho, umesahau na wale wa Kenya. Saa hii ile interest ya Wakenya yenye ulikuwa na sababu wakati ulikuwanga kwa opposition, hiyo ulisahau, umeshiba, umenona, umesahau na Wakenya, Wakenya wanahangaika. Nyinyi watu wachache tu ndio mnafaidika huko. Mimi nataka nikuambie Joho, time inakuja. Wakenya wamechukua kura na Wakenya sasa hii washaamua kwa kauli moja, wewe na hiyo group yenu yote hiyo ya Linda Tumbo na hii serikali yote hii inafanya kazi sasa hii, nyinyi wote mnaenda nyumbani na hakuna story ya kusema ati mara oh mara sijui nini. Mimi nataka kuambia Joho, wewe do you know, wewe unajua hata mafuta imepanda. Do you know kuna Wakenya wale wanalala njaa bila kukula? Wakenya wanahangaika wengi sana na wewe hujui. Wewe unaona unajibu Gachagua. Gachagua wako huku nje au wanafaitia Wakenya sasa hivi. Wanajua Wakenya wengi sana wanahangaika. Ona venye sasa hii Linda Mwananchi wakipeleka rally kila mahali kwa hii nchi, watu wanatokelezea wengi sana. Hapo ndio the secret of Raila Amolo Odinga have lied. Secret ya Raila Amolo Odinga has lied there. Na Wakenya wako na Linda Mwananchi kila mahali. Na mimi nasema sisi kama Wakenya, sisi tumeshaamua kwa kauli moja, hii serikali yenye inafanya kazi saa hii, they don't go with the interest of Kenyans. Joho, wewe ulipata kazi 2024, umenyamaza, mnafanya mambo yenu, mnakula pesa kwa serikali, mmesahau na Wakenya, hamtaki kuona Wakenya wanahangaika. Hiyo maneno mmesahau naye kabisa. Alafu wewe saa hii unakuja unamwambia Gachagua kwenda huko, mara ulisahau na coastal region, mara ulifanya nini? Ruto is the president. Yeye ndiye anafaa kuwe ana balance region zote za Kenya, na yeye ndiye anafaa aangalie venye kila region ya Kenya iko na inaendelea aje, na kila region ya Kenya, do they get development? Do they get development? Ruto is the one who is having a lot of power. Yeye ndiye amekalia seat yenye iko na docket kubwa, seat yenye which is very powerful. President seat is not a seat for a joke. It's a seat which all powers of the country lies. Yeah. Sasa wewe wacha kusema ati unaona Gachagua sasa ndio mtu mbaya. Gachagua sasa hii ako na Wakenya. James Orengo ako na Wakenya. Sifuna ako na Wakenya. Babu ako na Wakenya. Kila mtu hadi kina Kalonzo wako na Wakenya. Sisi nataka tuwaambie nyinyi, nyinyi mmeshiba na venye mmeshiba, sisi kama Wakenya kuna wale wanalala njaa, wanakosa breakfast, wanakosa lunch, wanakosa supper, na Wakenya wengi hawana kazi, wanahangaika. Joho, wewe fanya yako, wewe kula yako umalize, munaenda nyumbani na ukumbuke hiyo kazi yenye unafanya, hiyo yenye unafanya saa hii ulipata kupitia ile damu ya Gen Z, wale walipigwa risasi, waliuliwa, wale walikufa, wale walifanyiwa torturing, hao ndio waliweka wewe ukakuja ukapata kazi. Usione Wakenya ni watu wafala, tunawaonea 18 na this time round kura yetu ndio itatukoa tutoe hii uongozi mbaya kwa serikali na tuusafishe hii serikali ya Kenya, tuweke watu wazuri wenye wanaweza serve the interest of wananchi. Wananchi power, wananchi power, wananchi tibim, wananchi tialala, tuko pamoja na tuko kadi mbaya sana. Asanteni sana Wakenya.